Andiko moja ni la baraka na la ushindi sana. Napatikana kitabu cha Methali 11:8. Methali 11:8. Methali 11:8. Biblia inasema mwenye haki huokolewa katika dhiki. Hebu shikilia, sikiliza kwa makini sana ile andiko. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yake.
Yake. Amen.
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 Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yake.
Amen.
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 Badala ya wewe uteseke, Mungu anamreplace adui yako ateseke. Si unaelewa?
Yes.
Ajali itatokea, badala ya wewe ufe kwa ajali, Mungu anamreplace hapo, mtu mmoja ateketee, aanguke, wewe uwe salama.
Amen.
You are the servant of God.
Yes.
Mabaya hatakupata wewe.
Amen.
Na ndio maana Mungu anakulinda kuliko wewe uangamie, afadhali asiye haki angamie.
Amen.
Na ndio maana kwamba umeokoa mwenye haki, muovu ataingia badala yake. Wewe si wa kulazwa OC.
Amen.
Wewe si wa kufa kwa magonjwa.
Yes.
Wewe si wa kufa kwa ajali.
Yes.
Wewe si wa kufa kwa mateso.
Amen.
That is not your level. That is not your level. I say again, that is not your level.
Amen.
Wewe ni shujaa. Umeumbwa na Mungu kwa ajili ya kumiliki na kutawala.
Amen.
Hakuna mchawi atakayekuweza.
Yes.
Hakuna mganga atakayekuweza.
Yes.
Hakuna mshirikina atakayekuweza. Wewe na watoto wako kwa jina la Yesu.
La Yesu. Amen.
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 Wako malaika wanaohakikisha unakuwa salama 24 hours. 24 hours. Yaani hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu ameiweka juu ya watakatifu wake.
Amen.
Tusimame sasa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninatamka katika ulimwengu wa roho, nimeikosea mbingu.
Leo natamka katika ulimwengu wa roho, nimeikosea mbingu.
Leo Baba, ninataka nijikonekti na mbingu, nipate ulinzi wako, nipate msaada wako, maana wa kutumainio wewe ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele, hautikisiki.
Leo Baba, ninataka nijiconnect na mbingu, nipate ulinzi wako, nipate msaada wako, maana maeneo kama mlima Sayuni ambao wakaa milele hautikisiki.
Na ndivyo Bwana, leo hii ninaomba rehema, ninaomba msamaha, mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu, ninaomba unisamehe, kwa maana imeandikwa, sikio la Bwana sio zito lishindwe kusikia, ila maovu yenu yameufarakanisha uso wake na sisi, ili ashindwe kutusikia.
Hivyo Bwana, leo hii naomba rehema, naomba msamaha familia yangu, mimi na nyumba yangu, naomba unisamehe, maana imeandikwa, sikio la Bwana sio zito lishindwe ila maovu yenu uso wake na sisi, ili ashindwe kusikia.
Leo Bwana, ninaomba rehema, maana maovu yangu yamenifarakanisha na uso wako.
Leo Bwana, naomba rehema, maana maovu yamenifarakanisha na uso wako.
Leo naomba unisamehe, uweze kusikia maombi yangu tena, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, ulifute jina langu Baba katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba uweze maombi yangu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, ufute jina langu Baba katika kitabu cha hukumu, uliandike langu katika kitabu
Ninakukataa ewe shetani juu ya maisha yangu, ninakukataa ewe Lucifer, wewe joka wa zamani, ninakukataa juu ya watoto wangu, ninakukataa juu ya familia yangu, ninakukataa wewe na vibuyu vyako na waganga wako na wachawi wako, ninakukataa kwa jina la Yesu.
ewe shetani juu ya maisha yangu, kataa ewe
Karibu Yesu ndani yangu, unifanye upya Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amen.
Jina la Yesu. Amen.
Sasa hebu sema kwa jina la Yesu, kila mashambulizi yaliyofanyika juu ya maisha yangu leo ninavunja vunja kila mashambulizi ya kishetani, ya kichawi, ninavunja kila mashambulizi Kwa jina la Yesu, mashambulizi yote niliyotumiwa na wakala wa kuzimu leo ninavunja, ninavunja hayo mashambulizi, ninavunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi yaliyofanyika juu ya maisha yangu leo, navunja vunja kila mashambulizi ya kishetani, ya kichawi, navunja kila mashambulizi
Mganga yoyote, mchawi yoyote anayenifuata kwenye ndoto leo ninavunja, ninavunja, ninavunja mashambulizi yako, ninavunja hizo kazi zako, ninavunja hayo madawa yako, ninavunja hizo miliki zako, ninavunja vibuyu vyako kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuvunja sasa, vunja madawa yao, vunja ilizi zao, vunja matunguli yao, vunja vibuyu vyao, vunja madawa yao, hehehe, vunja hekapa, vunja himakapasata, vunja mizimu ya ukoo, vunja mizimu ya kifamilia, vunja mizimu ya baba, vunja mizimu ya babu, vunja hekapasata, imakatokoposapa, repababayekapa, imakatotorotoho, repababayehehe, imakapa, vunja, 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 ikapasata, navunja leo, navunja, navunja leo, ikapasata, raboshakapa, imakaposoporoho, imakapasapa, navunja hizo dawa, dawa za kukataliwa, roho za magonjwa, roho ya kukosa kazi, roho hiyo naivunja, hekapasapa, navunja majini yao, navunja majini yao, jini Sharifu na kuvunja hekapasapa, jini Jadul na kuvunja herabosapa, jini Maimuna na kuvunja shapokoposapa, imakapasapa, imakatokoposapa, rabosapa, imakapa. Hilo jini linaloharibu mimba changa ninavunja yeye shapokopo, imakapasapa, ripasatoroto, emakapasapa, navunja ewe jini wa kuharibu fedha, wa kuharibu mali, ninavunja leo shapokopo, imakapasapa. Wewe jini makata unayekunywa damu kwenye familia yangu, unayesababisha ajali, leo na kuvunja erabosapa, imakaposapa, rakapasapa. Leo vunja, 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 vunja leo, vunja vibuyu vyao, vunja dawa zao, vunja leo matunguli ya mganga huyo, na vunja, vunja, vunja erabosapa, imakapasata, rekapasata. Imeandikwa kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20, imeandikwa wewe huyu mlango na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja magari ya chuma na yeye aendeshaye, kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye ampandaye, kwa wewe nitavunjavunja mwanamke na mwanaume. Ninavunja leo mwanamke mchawi na kuvunja mwanaume mchawi na kuvunja. Wakapasapa. Imeandikwa kitabu cha Kutoka 22:18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Leo ponda, ponda, vunja matunguli yao, vunja vibuyu vyao, vunja hekapasata imakaposoto. Imeandikwa asionekane mtu yeyote alogae kwa kupiga mafundo. Leo ninavunja erikapasapa imakaposapa ekapasota, navunja leo kafara zao nazisambaratisha, sambaratisha hiyo kafara ya kuku, hiyo kafara ya ng'ombe, hiyo kafara iliyotolewa wewe uteseke, hiyo kafara ya kichawi, hiyo kafara ya Illuminati na Freemasonic, kafara zao futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake, ambao hakupenda uhai wake hata kufa. Leo ninashinda kwa damu ya Yesu, na washinda wachawi kwa damu ya Yesu, na washinda waganga kwa damu ya Yesu. Ekapa imamandoko posapa, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Leo ninawashinda kwa damu ya Yesu, na washinda wachawi hao wanaopana utee, wanaopana ufagio, wanaopana ungo. Leo nawashinda, leo nawashinda wanaopana fisi, leo nawashinda, leo nawashinda wanaovaa maumbo ya paka usiku, leo nawashinda kwa damu ya Yesu, nawashinda leo, nawashinda uliyepanda ugonjwa kwenye mwili wangu leo Mbinguni na washinda leo kwa jina la Yesu, na washinda leo kwa jina la Yesu, na washinda leo kwa jina la Yesu. Na sambaratisha nguvu zao, nazivunja nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha mamlaka zao, kila kingdom ya kishetani na ipasua pasua na isambaratisha ufalme wa kishetani ulioko duniani, na usambaratisha ufalme wa kishetani uliojengwa Mtwapa, na usambaratisha uliofunga vijana wa Mtwapa, uliofunga wamama wa Mtwapa, uliofunga wababa wa Mtwapa. Leo kila ushetani na usambaratisha. Achia akili za vijana wetu, achia akili za wamama wetu, achia akili za mabinti wetu kwa jina la Yesu. Leo unasambaratisha, leo unasambaratisha, leo unasambaratisha. Ninabomoa yakapa, ninabomoa hizo madhabahu zao, madhabahu za kichawi zilizojengwa Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Leo nasipasua, pasua yakapasata imakapasata yandoshekapa imakapa, kama Gideoni alivyoipasua madhabahu ya baba yake ya Baali, na mimi leo nageuka kuwa Gideoni, napasua hiyo madhabahu ya kichawi, naipasua hiyo madhabahu ya kafara ya damu inayokunywa damu za watu, inayokunywa damu za watoto wachanga, inayokunywa damu za wanawake, inayokunywa damu za wanaume. Leo navunja hiyo madhabahu popote ilipo, kwenye bahari, kwenye makaburi, ninavunja madhabahu, madhabahu ya kichawi naivunja leo. Nyakapa, pasua madhabahu, pasua madhabahu, pasua madhabahu. Imeandikwa kitabu cha Zaburi 133 mstari wa 5, imeandikwa wakumbuke wana wa Edomu waliosema bomoeni, bomoeni mpaka misingini. Leo ninapasua, ninapasua hizo madhabahu zao, ninapasua hizo madhabahu zao, madhabahu za kishetani nazipasua, madhabahu za devil worship nazipasua kwa jina la Yesu. Achia, achia nyota yangu, achia kizazi changu, achia watoto wangu, achia biashara yangu. Nazivunja hizo madhabahu za waganga, nazivunja hizo madhabahu za waganga. Vunja, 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 vunja. Eliakapa yandoshekapasapa imakapasapa, zikusanye madhabahu zote za waganga wa Mtwapa, zikusanye madhabahu zao za wachawi wa Mtwapa, na zikusanya kwenye ulimwengu wa roho, na zisambaratisha. Pasuka, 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 pasuka. Waganga wote na pasua pasua, wachawi wote na pasua pasua, wao na majini yao na pasua pasua. Eriakapasata imakapaseto imabanokopesata, pasuka eriakapa, pasuka imakapa. Achia Mtwapa, achia kaunti ya Kilifi. Eriakapa imabanokapa eriakapasapa imakapasata. Sambaratika, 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 sema sambaratika
Sambaratika.
kwa jina la Yesu. Sema leo ninawaangusha wote wanaohusika kutoa sadaka za kishetani, sadaka za kichawi, sadaka zao tunazisambaratisha. Sema kila sadaka ya kishetani, kila sadaka ya damu, damu ya mtu, damu ya kuku, damu ya ng'ombe wanazokunywa majini yao tunasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wao na uchawi.